Tulikuwa huku sie maji ilikuwa ni kikwazo, hata tukiposha wake huko ilikuwa hatutakwi kwa sababu ya nkule maji hakuna, maana mpaka upandishe milima. Sehemu nyingine kaskazi vile maji yakauka, yakikauka watu huenda Gando kule wavuke kwa mitumbwi usiku wa kucha mpaka saa 6 za usiku, watu wake na watoto zao wenda huko wenda chukua maji. Hivi ashapo kuja hayajaena ya mifereji hatujaeneza kila mtu, lakini hapo tunapopata basi twashukuru, kwa sababu hao wanaotia ile mifereji hawaone choyo wenzi wao. Kwa hiyo alikuwa hajakuwa tayari ajisogeza sogeza, lakini tuna hamu tutie kila mtu mfereji wake inshallah. Kwa hiyo kwa kusema kweli, huduma ya maji sasa hivi tunashukuru Allah ni mzuri tu. Masaa 24 maji tuwapata kama kawaida, alhamdulillah rabbil alamin. Mtu aliyekuwa kashawahi kutia kuunganisha mpira wa maji, yani ndio kama ni mnenepaji atanenepa haswa, labda ikiwa ni maisha yake ni mduni kutokana na chakula basi, lakini kwa upande wa maji haswa alhamdulillah sana tu. Dr. Mwinyi twashukuru tena, twashukuru tena, twampongeza sana. Ni mzee kijana, lakini kanjitahidi kweli kweli, hatujawahi kuona mfano wake kwa muda huo uliopita. Hapa tunaona twabia mfano hapa, ni mfano mzuri sana kwa kusema kweli.